Audio Jungle. Audio Jungle.
يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عز من قائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال عز جلاله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa umri uzima mpaka leo kukutana tena baada ya muda mchache Katika mimbari yetu hii ya Masjidul Huda, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka na kututunga mpaka tukakaribia kuuona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni masiku machache yamebakia tuingiliwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aufikishe kwa kheri. Lakini kubwa zaidi la kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akitufikisha katika Ramadhani, tumuombe atuafikie tufanye ibada zitakazomridhisha, zitakazokuwa ni sababu yetu sisi kuingia katika pepo na kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika hadithi tukufu sahihi, alikuwa akisema u'titu jawami al-kalim, mimi nimepewa mkusanyiko wa maneno. Akusudia nini Bwana Mtume Muhammad? Ulamai wasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amepewa uhodari wa kuzungumza, alikuwa amepewa ujuzi wa kuyakusanya maneno mengi akayazungumza katika maneno machache na yakafahamika. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukizisoma hadithi zake utamkuta ana maneno huyazungumza machache, ibara ndogo, lakini maneno yale lau utaambiwa uyaeleze utayakuta ni maneno ambayo yana maana mengi, yana tafsiri nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mfano katika hadithi alituambia innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Chukua neno innamal a'malu binniyati, ni neno dogo, ni hadithi ambaye kila mmoja katika sisi yuifahamu, lakini hadithi hii innamal a'malu binniyati, lau utaambiwa uieleze na uifahamishe, utaikuta ni hadithi ina maneno mengi. Na ndiyo maana al-Imamu Shafi'i rahimahullah akasema milango 73 au 72 ya fiqhi yaingia katika hadithi ya innamal a'malu binniyat. Wengine katika ulamai wasema innamal a'malu binniyati ni robo ya hii dini yetu ya Kiislamu. Robo maana yake Uislamu umeugawanya mafungu manne, fungu moja lote lazungumzwa na innamal a'malu binniyat. Chukua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema alhalalu bayyinun walharamu bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Ni neno dogo, lakini utalikuta neno hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani amekusanya maneno mengi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amepewa jawami al-kalim, mkusanyiko wa maneno. Hata ukisoma dua alizokuwa akiomba Mtume Muhammad utazikuta ni dua ambazo zilikuwa zina jawamiul kalim. Waweza ukaisoma dua ya Mtume fupi, lakini ukamkuta Mtume katika dua ile amekusanya mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua zake alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wa min al jubni wal bukhli wa min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Hii ni dua, maneno madogo, lakini katika dua hii Mtume alikuwa akiomba mambo manane.
Mambo ambayo kwamba lau wayaangalia katika maisha utakuta kila moja lina uzito wake. Na Mwenyezi Mungu akitupa umri insha Allah tutakuja kuizungumza hadithi hii ya Mtume Muhammad na haya mambo manane ambayo Mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni fasihi wa kuzungumza, alikuwa ana uwezo wa kuyachukua maneno mengi ayachanganye katika maneno mafupi, na mtu akiyasikia maneno kama yale ayaone kwamba yana utamu, hayakupungua chochote. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, na dua hii ambayo twaizungumza leo ni katika Jawami'ul Kalim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu mambo manne, na mambo yote manne, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi yuwahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe nayo. Hadithi aliyoipokea Abu Huraira imetajwa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi ya 6347. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira asema Mtume alikuwa akiomba dua mara kwa mara akisema hivi: Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala'i wa min su'i al-qada'i. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala'i wa darki ash-shaqa'i wa su'i al-qada'i wa shamatati al-a'da. Ewe Mola, najilinda kwako wewe nisipatwe na mambo manne. Jambo la kwanza, na kuomba ya Rabbi nisipatwe na jahdul bala, ile balaa ambayo kwamba ni ya dhiki. Jambo la pili, na kuomba ya Rabbi nisipatwe na ashaka, darku shaka, nisipatwe na uovu. Jambo la tatu, na kuomba ya Rabbi unilinde min su'il qada'i, kutokamana na hukumu mbaya. Jambo la nne, na kuomba ya Rabbi unilinde min shamatatil a'da, nipatwe na matatizo mpaka maadui zangu wawe wafurahika kwa matatizo yangu. Na kuomba ya Rabbi haya manne nilinde nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine asema ta'awadhu billahi min arba'in, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu na mambo manne: min jahdi albalai wa min darki shaqai wa min su'il qada'i wa min shamatati al-a'da. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliyekuwa akiangalia haya manne kuwa ni matatizo ambayo Muislamu ni lazima ajilinde nayo. Na leo ndugu zangu, ukiangalia maisha tunayoishi, kuamka kwetu na kulala kwetu, kutembea kwetu na kuketi kwetu, kusimama kwetu na kwenda kwetu, na kila tunalolifanya, Muislamu lazima ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na haya mambo manne ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijilinda nayo kwa Mwenyezi Mungu. Tatizo letu ndugu zangu ni moja, na tatizo hili twalizungumza mara kwa mara. Tatizo letu ni kwamba sisi na Mungu kuna pazia hapa katikati. Kuna watu katika sisi hawamuombi Mungu ila matatizo yakiwapata. Kuna watu katika sisi akienda kumuita ustadhi aje amsomee nyumbani ni kwa sababu ameibiwa kitu cha thamani, ni kwa sababu ana jambo ambalo kwamba limemshika, ni kwa sababu ana hili ana hili. Lakini wakati huu ambao mimi sina shida yoyote, wakati huu ambao kwamba pumzi zangu zapanda vizuri na kushuka, wakati huu ambao kwamba riziki alhamdulillah Mwenyezi Mungu yuwakupa, hakuna baadhi yetu wanaomkumbuka Mungu kumuomba kwa lolote. Sasa ngojea matatizo yakimpata, atamuita mwalimu, atamwambia njoo mwalimu, nisomee Albadiri, nisomee Tayyibul Asmai, nisomee Asmaullahi Alhusna, soma Yasini 40, soma Suratul An'am 4, Soma hivi na hivi. Yani visomo vyote hivi yuwavisoma kwa sababu amepatwa na matatizo. Kwa nini humkumbuki Mungu ila wakati wa matatizo? Waislamu, mimi sizungumzi kwamba ukiwa na matatizo usiite mwalimu kukusomea, ni mambo yamethubutu katika sheria. Ita mwalimu akusomee. Lakini kwa nini wewe na Mwenyezi Mungu uweke pazia, uwe humuombi Mungu mpaka akatoa matatizo? Kwa nini? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alisema, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda, au kama qala, mjue Mwenyezi Mungu wakati huna matatizo, ndiyo Mwenyezi Mungu atakusaidia wakati ukiwa na matatizo. Kila kipindi ambacho huna shida ndicho kipindi ambacho umuombe Mwenyezi Mungu sana. Ukisoma ndugu zangu, ukimsoma Mtume Muhammad, wallahi utashangaa. Mtume alayhi salatu wassalam akienda kulala kuna dua lazima azisome pale pale kitandani. Mtume atatawadhi kabla ya kulala, kisha atalala kwa ubavu wa kulia, kuna dua atazisoma. Akimaliza kuzisoma Mtume hutufia katika mkono wake tu, kisha akajisugua mwili mzima. Akatufia mara ya pili akajisugua mwili mzima, akatufia mara ya tatu akajisugua mwili mzima, kisha Mtume akaendelea na usingizi wake. Nani katika sisi anayafanya haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamka asubuhi, ile akishakufungua macho tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam humshukuru Mwenyezi Mungu, akasoma zile kina inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Na katika riwaya nyingine Mtume hutoka nje ya nyumba yake ashamka alfajiri, kisha akawa yuwaziangalia nyota huko akisoma inna fi khalqi samawati, mpaka akimaliza Mtume akasoma alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatoka nyumbani kwake yuenda msikitini, hutanguliza mguu wa kushoto wakati yuwatoka, kisha Mtume alayhi salatu wasalam anadua ataiomba. Mtume hutembea akifika msikitini, kabla ya kuingia Mtume hutanguliza mguu wa kulia, yuwaingia msikitini anadua ataiomba, Allahumma inni as'aluka an taftaha li abwaba rahmatika, mpaka mwisho. Mtume alayhi salatu wasalam akimaliza ibada yuwatoka, atatanguliza mguu wa kushoto, kuna dua ataiomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewekewa chakula, kuna dua ataomba. Mtume akimaliza kula chakula, kuna dua ataomba. Yani maisha ya Mtume Muhammad alifanyalo kuna dua. Sasa ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo ni haya manne. Jambo la kwanza, Mtume alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala, ewe Mola wangu najilinda kwako min jahdil bala, kutokamana na ile balaa ambayo kwamba ni dhiki zaidi, ile balaa ambayo kwamba ulama wasema siwezi kuibeba, siwezi kuivumilia na sina namna ya kuiondosha. Kuna matatizo ambayo yakija akimkuta mwanadamu humfikisha mahali hawezi tena kuyavumilia matatizo yale, lakini na ukimwambia sasa yaondoshe haya matatizo, pia hajui matatizo yale atayaondosha namna gani. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amlinde na matatizo kama haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu hata kama kuna mitihani itakayompata, lakini mitihani ile isimfikishe mahali Mtume akafikiwa na mahali pa jahdul bala. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ulamai wasema jahdul bala ikimpata mwanadamu huona ni afadhali afe kuliko kuishi, huona ni afadhali aondoke duniani kuliko kubakia hapa katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba mambo kama haya Mwenyezi Mungu amlinde nayo.
Matatizo ambayo kwamba yatasababishwa na qillatul mal, matatizo ambayo kwamba yatasababishwa na kathratul iyal, matatizo ambayo kwamba yatasababishwa na kathratud duyun. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amlinde. Ndugu zangu Waislamu, leo mkiangalia vyombo vya habari, leo mkisoma katika mitandao ya jamii, mutaamini haya ninayoyazungumza kwamba mutaona watu wajiua mara kwa mara. Mara utaona fulani amemuua mkewe akawaua na watoto kisha akajiua yeye mwenyewe. Au utasoma katika magazeti uone ya kwamba mtu amejiua bila ya kuua mtu mwingine. Wakati wa nyuma tulikuwa tukisikia watu huenda hapa briji, mtu akaandika barua kuwa mimi nimejirusha baharini kwa sababu 1 2 3, mtu akajirusha baharini akafa. Jiulize ni mambo gani ambayo kwamba humpeleka mtu mpaka akaamua afadhali aondoke duniani. Ni kwa sababu mtu yule amepatwa na kitu kinachoitwa alyas. Amefika mahali amekata tamaa na haya maisha, ameangalia mbele hajui aende wapi, ameangalia nyuma hajui afanye nini, ameangalia kuliani, ameangalia kushotoni, haoni lipi la kulifanya. Mtu yule atabakia mahali pamoja, atabakia kwamba suluhisho ni mimi afadhali niondoke duniani. Nikiondoka duniani pengine matatizo haya nitaondoka nayo, nitaepukana nayo. Amesahau na kwamba kule anakokwenda bado kuna mengine ambayo kwamba yamngojea mwanadamu. Sasa leo ndugu zangu, intihari zinazopatikana, watu kujiua, ni kwa sababu ya matatizo. Matatizo ambayo kwamba lau tutamuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyaondosha matatizo kama haya. Mtume Muhammad katika hadithi yasema, ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Hizi dua zanufaisha matatizo yakiwa yameshuka, na zanufaisha ikiwa matatizo hayajashuka. Mtu anaweza kaniambia, lakini ustadhi, sisi twasoma kwamba kuna qadai, kuna qadar. Mungu ashaniandikia mimi mpo tuna matatizo, hata nikiomba dua zitanisaidia nini, wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu tayari ashaniandikia matatizo yanipate? Kweli yashakuandikia Mwenyezi Mungu yakupate, lakini dua zina mambo mawili. Ima Mwenyezi Mungu atalifanya tatizo lako litakuwa sahali, lakini Mwenyezi Mungu atakufanyia takhfifu. Itakuwa ile qadai ambayo Mwenyezi Mungu ameiandika imekupata, lakini na hapo hapo Mwenyezi Mungu ndani yake amekupa wepesi. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kwamba lazima likupate kwa ukubwa na ushamuomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwekea kesho akhira, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakupotei kitu. Ile dua ambayo kwamba wamuomba, Mtume atuambia katika hadithi, ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupa hapa duniani, atakwenda kukupa kesho akhira. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza alilokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amuepushe nalo, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amuepushe min jahdil balai, yale matatizo, balaa kubwa kubwa ambazo kwamba zitamfanya Mtume Muhammad atoke katika mizani mpaka Mtume atamani kuondoka duniani kwa sababu ya dhiki kama zile. Mmoja katika ulamai aliitia sherehe Riyadhus Salihin asema matatizo anayomkuta mwanadamu ambao ndio hii jahdul bala, asema ni sampuli tatu. Kuna matatizo ya kimaradhi, ukamuona mtu ni mgonjwa, afya yake kila siku ina matatizo. Haya ni matatizo, hii ni dhiki mwanadamu huja ikampata. Na wakati mwingine ukamkuta mwanadamu ikawa msikitikia, maradhi alionayo ya mamilioni na riziki yake ndani ya nyumba hana. Maradhi ambayo kwamba yamsumbua ni lazima matibabu yake yapelekwe nje ya nchi, wakati yeye mwenyewe tikiti ya kumpeleka mjini hana. Ni jahdul bala. Kuna matatizo ambayo kwamba ulamai wasema ni misiba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ni misiba ya kupata, mara nyumba yako imechomeka, mara watoto ni wagonjwa, mara mke wako ni mgonjwa, mara mtoto wako ameumwa na mnyama, mara hili limetokea, na kila lililotokea la kuhitajia wewe utoe pesa ili ulishughulikie jambo kama lile, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa uwezo kama huu. Hii ni katika jahdul bala. Kisha kuna jahdul balai sampuli nyingine, jahdul balai ya watu kukuharibia jina. Al-Imam Al-Karmani yasema miongoni mwa jahdul balai ni Mwenyezi Mungu akupe watu ambao ndimi zao hazizungumzi, macho yao hayaangalii ila ya kuangalia wewe. Ukisimama watakusema, ukiketi watakusema, ukilala watakusema, ulifanyalo mpaka ukija msikitini kuswali wao watakuwa wana kijaro wameketi wa kuzungumza. Ifike daraja asema watembea barabarani na wewe si mtu, umevaa nguo lakini ni sawa na kwamba uko uchi, kwa sababu hata ukifanya zuri hawalioni, wanaloliona wao ni zile kasoro zako na zile na yale mabaya ambayo kwamba wayafanya. Ulamai wasema, ndugu zangu Waislamu, siku yoyote ukiziona aibu zako na ukiyaona mazuri ya watu, siku yoyote ukiziona aibu zako na ukiona mazuri ya watu, Mwenyezi Mungu atayaziba macho ya watu wasione aibu zako, bali wataona mazuri yako. Na siku yoyote utakapoona mazuri yako usione aibu zako, waona mazuri yako peke yake, waona aibu za watu wengine, Mwenyezi Mungu atawaziba watu macho wasiyaone mazuri yako, waone aibu zako. Kwanza ona aibu zako mwenyewe, jitambue kuwa mimi hapa nilipo nina aibu 1, 2, 3, 4. Waone watu kuwa ni wazuri, Mwenyezi Mungu atawafanya watu wakuone wewe kuwa ni mzuri, pamoja na kwamba una aibu tele, Mwenyezi Mungu ataziziba watu hawatoziona aibu zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu min jahdil bala. Mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min darki shaqa, Allahumma inni a'udhu bika min darki shaqa, ya Rabbi nakuomba nisipatwe na ashaqa, uovu. Nini mwanadamu kupata na uovu? Ulama wasema ni mwanadamu afike mahali afanye jambo ambalo kwamba litamtia katika uovu, jambo ambalo kwamba litamtia katika maasia, maasia ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kuwa muovu. Leo kuna watu ndugu zangu huenda kwa waganga, huenda kwa wapiga ramli, wale wapiga ramli watunguri, akapigiwa ramli, akapigiwa makayamba, akaambiwa maneno ya urongo tumbi nzima. Taban sisi tutamlaumu, tutamwambia kwamba ulichokifanya ni kitendo kibaya, ni kitendo cha shirki, ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza. Lakini lau utaangalia kiuhakika mwanadamu ule, utamkuta kilichompeleka pale matatizo. Lau si matatizo asingelikanyaga. Leo kuna watu ambao, kuna wanawake ambao ndugu zangu wauza mili yao ili apate riziki yeye na apate riziki kuwapa watoto wake, ni lazima akatembee na mwanamume fulani na fulani na fulani. Hatusemi ya kwamba hili jambo ni zuri, lakini lau utaangalia kwa makini utakuta mwanamke yule amefikishwa pale na matatizo. Lau atapata kazi ambayo mwisho wa mwezi ana mshahara wa kuangalia familia yake, pengine kitendo kama kile hana haja nacho. Hii ndiyo suul qada, hii ndiyo darku shaka. Wafanya kitu ambacho chasababisha wewe kuwa muovu, na ukiangalia si kutaka kwako, wakati mwingine ni yale mambo yaliyokuzunguka. Na ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atulinde, tumuombeni Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini wallahi huja ukafika mahali maradhi yakakushika, ukakimbia madaktarini usionekane maradhi, kila uendapo waambiwa huna shida, Mpaka mwisho ukaona ya kwamba kwa hali nilionayo wacha niende kule kule ambako kwamba ni haramu. Lakini yote haya tukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatulinda. Tatizo letu ndugu zangu ni kwamba sisi twazungumza mara kwa mara, sisi na Mwenyezi Mungu kuna pazia. Hatuna dua za asubuhi, hatuna dua za mchana wala jioni. Al-Imam Al-Ghazali asema tuishi kama wanyama. Asubuhi ukitoka uende kazini kama mnyama vile, asubuhi aenda katafute manyasi ale, ikimalizika jioni urudi nyumbani uwekewe chakula ule, una mke ulale, umemaliza, hakuna hata kumuomba Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min jahdi albala wa min darki shaqa, naomba ya Rabbi nisipatwe na uovu. Kupatwa na uovu ni haya mambo tunayoyazungumza, ufikie mahali ufanye jambo la maasia kwa sababu umedhikika, maasia ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kuwa muovu. Mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu jambo la tatu, Allahumma inni a'udhu bika min su'il qada, ewe Mola najilinda kwako wewe kutokamana na hukumu mbaya, hukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhukumia. Muombe Mwenyezi Mungu, ikiwa hukumu aliyokuhukumia ni mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibadilishe hukumu kama ile, akupe hukumu mzuri. Jambo la mwisho la nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min shamatati al-a'da, ewe Mola najilinda kwako wewe kutokamana na kufurahikiwa na maadui kwa matatizo yatakayonipata. Ye ni matatizo ya kufike mpaka adui yako awe yuarukaruka afurahi asema fulani amepatikana. Muombe Mwenyezi Mungu usifike, kwa sababu ulamai katika kuisherehesha hadithi hii wasema pamoja na kwamba matatizo yaumiza, lakini kitakachokuumiza zaidi ni utakapowaona wasiokupenda wafurahika, wapiga ngoma, wafanya sherehe kwa sababu wewe umepatwa na matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mambo yamempata. Muangalie Mtume Muhammad katika vita vya Uhud, baada ya kushindwa, baada ya kuuliwa masahaba wake tumbi nzima, makafiri wameketi upande huu, sasa wamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, fa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawman nusau wa yawman nusar. Muhammad, kuna siku yetu tutaumia sisi, kuna siku sisi tutafurahi, kuna siku utaumia wewe, kuna siku utafurahi. Leo ni katika siku ambazo umeumia, waonaje watu wako tumewaua? Mtume Muhammad limemtia uchungu, lakini amwambia Sayyidina Umar, waambie Allahu a'la wa ajal, waambie Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu, usiwape jawabu jingine. Kisha muangalie Mtume wakati waingia Madina, uwaone Mayahudi na wanafiki namna walivyokuwa wakisherehekea, namna walivyofanya karamu baadhi yao, kwa sababu Mtume ameshindwa katika vita vya Uhud. Hii ndiyo shamatatul a'da ambayo muombe Mwenyezi Mungu usipate matatizo ukafikia mahali wale mahadui wakawa wapiga ngoma washerehekea kwa dhiki ambazo kwamba unazo wewe. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie khutba na haya maneno ambayo ulama wameyasema: la tudhhiri shamatata bi akhika fayuafiyahu Allahu wa yabtalika. Usidhihirishe furaha ukimwona mtu yuko katika matatizo. Huenda kuna siku Mwenyezi Mungu atamtoa katika matatizo yale, kisha akuchukue wewe akuweke katika matatizo yale. Usifurahi kwa sababu umemwona mtu ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu aweza akamtoa katika ule ugonjwa akampoza yale maradhi akakuletea wewe. Usifurahi kumwona mtu ni fukara, hana riziki, yuwatembea maisha yake ni tabu. Huenda Mwenyezi Mungu kesho kutwa akambadilisha akamfanya tajiri, kisha akakubadilisha wewe ukawa fukara. Na Kisa nimekisikia katika kaseti za Abdul Hamid Kishki zamani wakati tukiwa wanafunzi. Sheikh Abdul Hamid Kishki ni katika wazungumzaji wa Misri maarufu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Alikuwa akizungumza akisema, bwana mmoja ameketi na mkewe yuwala, ghafla mlango ukagongwa, amechinja kuku, chakula kizuri. Akamwambia mke kaangalie nani anayegonga. Mke akaenda kuangalia, amwambia ni maskini amekuja yuwaomba, naonekana ana dhiki, waonaje chakula tukichukue tukigawanye nusu na yeye tumpe ale? Amwambia, akamtokea yule maskini, akamtukana matusi yule maskini, akamfukuza ndani ya nyumba. Kaketi na mkewe wakala. Sheikh Abdul Hamid Kishki asema Mwenyezi Mungu akayabadilisha maisha. Huyu huyu ambaye alikuwa yuwatembea na kuomba akawa tajiri. Yule ambaye kwamba alikuwa na chakula kizuri akawa maskini, akashindwa kumlisha mke mpaka akampa talaka. Mke katika kuishi akaja akaolewa na mume mwingine. Siku hiyo yuwala na mumewe chakula cha jioni, mlango wagongwa. Mume amwambia mke kafungue mlango. Mke akienda kufungua akaja mbele ya mumewe huku yualia. Mume amuuliza, welezwa nini? Amwambia, yule niliyemuona pale nje anayeomba chakula ni mume wangu wa kwanza. Akamwambia, na mimi wanijua, na mimi ni yule mume ambaye nilikuja mkanifukuza kwa sababu ya chakula. Angalia Mwenyezi Mungu anavyogeuza mambo. Usifurahi kwa hali ulionayo leo. Huenda hali hii kabadilika, huenda hali hii kageuka. Yule unayemcheka Mwenyezi Mungu akamweka pale mahali ambapo leo uko wewe, wewe akakuweka pale ambapo kwamba mwenzako leo yuko. La tudhhiri shamatata bi akhika, usidhihirishe furaha ukimwona mtu ana matatizo. Fayuhafiyahu Allahu wa yabtalika, huenda Mwenyezi Mungu akamwafu yeye kisha akakuonja wewe. Mwisho ndugu zangu, hata ukamuona mtu yafanya maasi, ukamuona Muislamu mwenzako ni mlevi, ukamuona Muislamu mwenzako ni muasharati, ukamuona Muislamu mwenzako yuala riba, usifurahi kwamba fulani ni mlevi. Hujui maisha huenda akabadilika. Wajuaje pengine kesho na kesho kutwa atatubia, kisha Mwenyezi Mungu akajalia wewe ndio kawa mlevi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhafu na mitihani ya dunia. Tukithirisheni ndugu zangu mara kwa mara kumuomba Mwenyezi Mungu, hasa ukimwona mtu ana matatizo, muombe Mwenyezi Mungu, useme Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya wal-mu'afata ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Ndiyo maneno ya Mtume. Ukimwona mtu ana kilema usicheke, sema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya wal-mu'afata ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Ukimwona mtu ni mgonjwa, ukimwona mtu ana hivi, kithirisha hii dua, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba unipe afya, nakuomba unisamehe, nakuomba ya Rabbi usinifedheheshe duniani wala kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.